Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, darasa letu katika swala ya Ijumaa tulielezea watu ambao kwamba wahudhuria au watu katika swala ya Ijumaa wako aina sita. Tukazungumza kuna watu ambao kwamba juma la walazimu na wakija kuswali la sihi, wao ni lazima na husihi na huhisabiwa lao wao wakaja katika ile swala ya Ijumaa, yani wakamilisha ile hesabu, kwa sababu swala ya Ijumaa ni hesabu kama tutakavyokuja kuelezea. Swala ya Ijumaa ni hisabu, na kwa nini iwe ni hisabu tutakuja kuelezea ni kwa nini iwe hisabu. Sasa kuna watu wakija, yani waingia kwenye hesabu. Unajua saa nyingine waweza kwenda mahala ukaambiwa hata ule usimuhesabu nawe. Katika ye yuko lakini kuhesabiwa asitiwe. Na sisi Waswahili pia umwambia fulani ule hata hamo hesabuni, hamo kamwe, manake labda ana upungufu wa nini, wa akili au haelewi. Sasa kuna watu ambao kwamba wao wakihudhuria ile swala ya Ijumaa itaswihi na kadhalika huhisabiwa na kadhalika humlazimu yeye. Tukamwelezea huyu ni ule almustautin, tulieleza kwa urefu. Wa pili ni mtu ambaye kwamba alazimiwa kuswali na akiswali itasihi, lakini haingii katika hisabu. Ni yule ambaye kwamba yeye si mustautin, yani si mtu wa pale sehemu kama ile, ni mtu amekuja kukaa kwa muda mfupi, ana haja, amekuja kuangalia mgonjwa au amekuja kutibiwa yeye, akimaliza matibabu ule ndao zake. Yani ni mtu amekuja kwa haja maalumu, akisha kuipata atarudi zake. Huyu juma ya mlazimu, madamu atakaa zaidi ya siku nne, juma la mlazimu, akiswali tasihi, lakini hatimizi hisabu. Mtu wa tatu alazimiwa na juma, lakini haisihi hata akiswali. Lazima juma ni lazima kwake yeye, kwa maana asiposwali yupata madhambi, na akiswali hasihi. Angalia kinyume, asiposwali ana madhambi na akiswali hasihi, haisihi wala haihesabiwi lao akiweko. Huyu ni yule murtad, mtu alotoka katika dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atuhifadhie dini. Katika mitihani yoyote utakaokupewa, hakuna mtihani mbaya kama mitihani miwili. Mtihani katika dini, hunu ndo mtihani mbaya mwanadamu, na hakuna anaogopa mtihani kama hunu. Hakuna anaogopa kupewa mtihani katika dini. Watu huogopa kukosa mali, watu huogopa kukosa cheo, lakini kukosa dini yako, dini ndio kitu thamini. Dini yako ndio maisha yako, kwa sababu asli ya maisha ni akhira, na akhira haitokufaa bila ya dini. Kila mmoja siku ya Kiyama ambaye hakushika dini itakiwavyo atasema ya laitani qaddamtu lihayati. Kwani wewe hukuishi? Sio maisha yaliyotarajiwa haya. Maisha ni yale yatakayokuja baada ya haya maisha. Kwa hiyo maisha hayo bila ya dini hayafai. Na ndio tuliwahi kuelezea kiswa hapa. Bwana, ni kiswa tamthili tu, si kwa kimetokea namna hiyo, lakini wengi waishi namna hiyo. Bwana alikuwa ametoka na familia yake kama wanavyotoka watu kwenye siku za holiday, mebeba kwenye gari mke wake na watoto. Kifika mbele kuna mtu amewasimamisha, Nani? Amwambia mimi mali. Mimi nani? Mali. Akamzungukia mke na watoto, vipi tumpe lifti? Ataka lifti, nipeleke na mimi hapo mbele. Ah bwana, tukue bwana, atatufaa huko. Mali ndio kila mahala bwana. Inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala. Pesa kila mahala, pesa. Tukue bwana. Wakambeba, wakienda wakifika mbele wakakuta mtu amesimamisha. We nani? Asema mimi serikali. Vipi? Ah, tukua bwana, hoyo hatutosimamishwa na traffic huko mbele, hatusumbuliwi, serikali yenyewe tunaye hapa. Kambeba. Fika mbele huko kuna mtu asimamisha. Na we nani? Asema mimi ni jaha, utukufu. Vipi bwana? Ah, tukua bwana, utukufu ni kitu muhimu, personality kila ukiingia mahala, ah, huyu ni fulani bwana. Wakambeba. Fika mbele mwingine amesimamisha, we nani? Asema mimi ni dini. Ha? Mimi ni dini. Wakaangaliana, ah, hoyo takuwa kila ukitaka kufanya jambo halifai, taka kufanya hivi haifai, taka kuvuta bangi haifai, taka kwenda tupu haifai, taka kuangalia wanawake haifai, taka kuangalia tatukoma hapa, hiyo picnic hatutoionea raha bwana. Samahani, kuna gari nyingine nyuma yaja itakupa lifti, sisi tumejaa. Subhanallah. Kifika mbele road block. Jamaa dereva ameipanua, ajua nina serikali, nina mali, nina jaha hapa, personality, utukufu niko nao. Ule askari tena ajua yule askari akisimamisha wana vitu zao tafuta, lakini askari huyu hatafuti insurance wala nini. Kaangalia kwenye gari, mwambia haya, shuka. Kuna nini? Sema hapa ndio mwisho wako wa safari. Kwa nini? Sema mimi ni Israeli, nimeambiwa nikutukue wewe dereva. Sasa ulikuwa ukitazama nini? Asema alikuwa nikiangalia dini uko nayo, lakini nimeangalia nimeona dini huna. Sema lakini niko na serikali ambaye haikufai hapa hapa, na tena serikali. Niko na pesa, pesa hazitumiki. Niko na mkubwa hapa, ukubwa wake ni hoko hoko, hapa kwangu hakuna ukubwa hapa, twende. Mke wangu akiangalia mke ni yeye ameshaingia kwenye steering, salama masalama mume wangu. Umeona? Umeona hatari? Dini, dini, dini. Mwenyezi Mungu we muombe siku zote, mlinde. Allahumma ma qadaita lana min amrin fahfadh lana dina wal aqla. Dini na akili. Hakuna mtihani mbaya kama Mungu kupa mtihani ukakosa dini, mtihani wa pili ukakosa akili. Waambiwa usimlilie alokufa, mlilie alokosa akili. Mtihani, ukiona nyumba kuna mtu hana akili, ujua amepewa mtihani mkali sana. Kuishi naso kwa na akili. Wewe ukitaka kuona wewe neema yako, nenda Potrizi kule, wallahi utamshukuru Mwenyezi Mungu ikiwa hujajaliwa kumshukuru. Utajijua wewe una neema gani. Nenda kule ukaangalia watu, na pengine utaelezewa huyu alikuwa na majumba, huyu alikuwa na kadhaa, huyu alikuwa na kazi yake, huyu alikuwa akiheshimiwa, huyu alikuwa akitembea, huyu akiteremka uwekewa red carpet. Lakini sasa umeona hajielewi, na pengine hajamkosea lolote, wewe ndio umemkosea Mwenyezi Mungu zaidi kushinda yeye, lakini Mungu ametaka kumpa mtihani tu. Kwa hiyo hakuna vitu vikali vibaya kama kupewa mtihani katika dini. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kama alivyotupa huu Uislamu bila ya kumuomba, na asitupokonye baada ya kumuomba. Kila siku usisahau, na ndio ukaona wewe katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku alikisema radhitu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin. Ye mwenyewe Mtume usema maneno hayo. Mimi na wewe kila siku radhitu radhitu radhitu, ili uridhie, ili Mungu asaa kuhifadhie hicho ulokiridhia. Cha pili ni akili. Sasa huyu aloritadi kuswali hafai na lazima aswali. Manake twamwambia silimu uswali Juma, lakini lao akaswali Juma bila ya kusilimu swala haitosihi. Sasa ndio huyu tukakwambia yeye kuswali ni lazima, na akiswali haisihi. Yoyote atakayekuritadi ibada zote baada ya kirudi tena katika Uislamu ni lazima azilipe. Kama mlevi, mlevi wa aina yoyote, mlevi yoyote alokusudia Lazima alipe swala. Kama hakuswali sema wajua leo alikuwa nishika sana, stimu yake ilikuwa kali, sijui ya wapi, maana majina yao hii hata si ya Kisumu, ya Ethiopia hii. Basi ikishashuka hiyo ya Ethiopia, rudi shibu uswali, lazima uswali, haisamehewi. Ila ule wazimu ulokuja tilqaiyan, sio kukusudia, au umepotewa na fahamu, huyu usamehewa. Lakini umejipoteza, umekwenda kunwa tembo. Ukinwa tembo, angalia subhanallah, angalia sheria ya Kiislamu. Mtu akikosa fahamu tilqaiyan, ni yeye automatical, si lam yatanawal shay, hakula chochote, amekosa tufahamu. Akiahidi ahadi yake haiangaliwi, akitukana hapijwi, akinena wanidai haikubaliki. Lakini amepiga stimu zake, piga stimu kisha wanidai soda, zikishuka stimu lazima akulipe soda. Na yeye akisema mimi bwana wewe ule namdai, halikubaliwi neno lake. Yeye akidai kwamba amdai mtu halikubaliwi. Akisema mtu amemtukana hakubaliwi. Yeye akimtukana mtu atatiwa mboko. Hatusemi miskini hata hajielewi yule ujikojolea. Tutauliza amekusudia au kwa bahati mbaya. Bahati mbaya maana yake alikuwa hajui, sio alikuwa sijui kama ina stimu hivi. Maana kuna mwingine hujaribu kile atakachokijaribu kisha kanena shizi hili, yani tembo hili kumbe kali sana, mimi sikujua kama litakuwa na stimu hivi. Lakini alikusudia kunwa nini? Ntembo. La, yeye amekusudia yuanwa maji, kumbe si maji, ni hizo konyagi, sijui ndo whisky, sijui ndo nini. Maana tunasikia zingine zina hata harufu, uweza ukaipiga wewe ukishtuka ule mwingine umekuwa sasa hunena maneno sampuli sampuli. Huyu husamehewa, hata swala ikimpita huyu husamehewa. Lakini yule alokusudia kuipoteza akili hana kusamehewa. Jamanini, mimi siku zote huikariri hii ibara, swala hakuna nafasi ya kuambiwa wewe haikulazimu tena kuiswali. Wajua hadithi ilokuja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia kafaratu sala an yusalliha man nasiyaha idha dhakaraha. Kafara ya swala ni kuiswali yule aloisahau anapokumbuka. Ikiwa alosahau ni lazima afanye nini? Aswali akikumbuka. Je, ambaye kwamba alihata kusudi? Maana leo kuna wengine huambiwa nitazilipa ngapi? Zilipe zote. Kwani wewe umeziata ngapi? Hebu kuwa mkweli. Kama ilikuwa kuna senti kila siku henda kutukua, ukawa ukatokewa na udhuru ukawa hendi kutukua, utasema nitatukua ngapi? Hebu kuwa mkweli na nafsi yako. Wajua tatizo liliyoko sisi hutukua swala ni jukumu. Swala ni nini? Lakini ukitukua swala ni opportunity, ni nafasi Mungu amekupa ya kuweza wewe kwenda kuzungumza na nani? Na yeye. Mimi niliwahi kumpigia mfano kijana barobaro alikuja kwangu mimi kuuliza masala kama haya, nikamwambia hebu kuwa mkweli na nafsi yako. Wewe umeoa mkeo, ghafla ukamkimbia ule mke, na wewe wampenda, lakini ushetani tu ujana ukakughilibu ukamkimbia wiki hivi, na ulikuwa mashallah kwa siku lazima siku mara mbili mara tatu muonane, na wewe wampenda. Ukirudi ule mke akakwambia sikubali, ila ulipize kila ule wakati alikuwa mimi na wewe tukionana, ukubali utaulipiza. Tamwambia basi sikutaki tena, na wewe wampenda, waona huwezi kuishi bila ya yeye. Utamwambiaje? Samahani, atalipiza, talipiza na deni na riba kwa yulake, au sio? Nini mwanamke kwa Mungu. Sasa ilikuwa angalia muktadha alhal, ilikuwa yatakiwa Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na ukwasi wake, yani kujikwasia kuwa hana haja na sisi, aseme ambaye hakuswali sitaki tena aje kuswali, au sio? Ilikuwa Mwenyezi Mungu atuambie sisi, kwa nini ukuja kuswali? Usije tena, sitaki tena kuzungumza na wewe, si ndivyo? Yani we leo walillahi almathalul ala, wataka kuonana na kiongozi, kiongozi akakupa appointment, akakwambia sawa, Nitakuja saa fulani. Kisha wewe usende tu, kisha mpigie simu, ah bwana sikujisikia tena kuja. Sasa nije saa ngapi? Ule kiongozi kweli atakwambiaje? Sina tena nafasi ya kuonana. Yaani wewe umwambie kiongozi, bwana mimi sikuja tena. Kwa nini? Ah, kulikuwa unajua kulikuwa kuna mechi na mimi nikaona sitaki kuikosa hiyo game. Ah, una adabu wewe? Mimi kiongozi mzima nimeacha mambo yote kwa ajili ya kukaa kukusubiri wewe, kisha wewe wajishikilia ndio enda zako. Kweli ule kiongozi atataradhilia nafasi tena kwako wewe, ambao ajua yeye hana haja na wewe, ni wewe una haja na. Atakwambia basi njoo angalia wewe saa, atakwambia wala usije tena hapa ofisini, mshenzi wahid wewe. Lakini la ilaha illallah, angalia Mwenyezi Mungu subhanallah, jamanini, kweli tutapata Mola kama huyu? Akakwambia mja wangu hukuswali kwa jeuri, lakini umetaka kuilipa uzungumze tena na mimi, njoo nenda katawadha, njoo mimi tayari nitakusikiliza, niko tayari. Subhanallah. Kwa hiyo unapoitukua ile swala jukumu, ndipo pale inakuwa uzito, na ndio Mwenyezi Mungu akasema wa innaha lakabira, hii swala ni nzito, ni kubwa sana, waionea ukubwa, illa ala alkhashiin, kwa maana ila wale walioonda. Jambo lolote ukiliona utamu wake haliwi zito. We mchukua asojua asopenda mipira, mwambie bwana leo twende saa 4 usiku kuna mpira. Ah, we unaazimu saa 4 mimi nitakulala, wewe unaambia mimi nikaangalia nini? Kwake yeye ni jambo thakili. Lakini ule apendao hukwambia haswa, bwana nipikie na kahawa leo, sitakulala mapema, leo kuna mechi ya kuvunja na shoka. Nini kwake nyepesi, mwingine kwake ni uzito sana. Kwa hiyo hali ujue, unapojiona thakili, tatizo liko kwako, lakini ile swala ni kitu tamu sana. Hakuna kitu tamu kama swala, kwa sababu hakuna tamu kama kuzungumza na umpendaye. Hakuna tamu kama kuzungumza na umpendaye. Na wewe ingekuwa wampenda Mwenyezi Mungu, kila wakati wa swala ungekuwa waona raha. Kwa sababu gani? Sababu wajua waenda kuzungumza na umpendaye. Na ndio kwa Mtume swalla sallam akimwambia Bilali, kana idha hazabahu amrun, ilikuwa ikimpata yeye jambo, yunadi arihna biha ya Bilal, tupumbaze na hiyo swala. Manake wate tuingie kwenye swala tupumbae. Sasa huyu murtadi au mwenye kutanawala almukhaddarat, mwenye kutumia drugs kwa kusudi, huyu akifanya ibada wakati kama ule haikubaliwi. Wanazuoni wamekhtalifiana kuhusu marungi. Je, ni mukhaddir au si mukhaddir? Watajua wao walao, wakila huwa sawa. Mtu ajiangalie kama hajala marungi huwa hali gani, na akila marungi huwa hali gani. Bali linsanu ala nafsihi, mimi si mohomo, si ayui huwa iye, lakini wao wenyewe waiua wao wenyewe. Wakijiona kuna watu kwambia mi bwana ni kila ndio huwa sawa. Kwani wewe mwandazimu kabla ya kula marungi? Wengine wakiwa hawayala ndio wako sawa. Ukiona hula utaona sampuli sampuli, weza haya ziswa ni zingi ukiingia ziswa zao. Manake wengine hufanya mambo yasoingilika akilini. Alhasil, ikiwa akili huwa haiko sio ile, itakuwa haisihi. Ikiwa akili ni ile ile, au wenyewe wengine hukwambia ndo huzidi kuwa perfect. Sijui kuwa perfect hii, yani kabla ya kula huwa si perfect, akila ndo huwa perfect. Alhasil, chochote ambacho kwamba yukhaddir, takhdir ni kukikosesha kitu kazi yake. Kuna ile sindano ukitaka kufanya operation upigwa, yaitwa sindano ya, sisi ya Kiswahili huitwa sindano ya ganzi. Sasa sijui kizungu itwaje, uitwaje? Ha? Sikulipata hilo neno. Ha? Ile sindano ya ganzi, wewe unayo kizungu humo? Jora moya mimi na wewe. Ile sindano ya ganzi lengo lake ni kuondosha kazi katika kile kiungo kiwe kikose hisia. Sasa ile imeitwa mukhaddarati, zile mukhaddarati zile zimeitwa mukhaddarati kwamba yukhaddiru al-aqla, huikosesha kazi ile akili kufanya kazi ile itakiwao. Ile takhdir kule kufisha ganzi ni maana kile kiungo kisiwe na hisia, kiweze kupasuliwa, kiweze kukamuliwa, kiweze kushonwa, kiweze kama jino litolewe, huwa hakuna hisia. Sasa na ile mukhadiri leo kila ile mwenye kutumia zile takhdiri, tembo, bangi, sijui heroin, sijui cocaine, Brown sugar, na ziko nyingi siku hizi, maina hengezeka tu, badala kupungua zikakosekana, wana huongezwa tu. Kila kikiwa hichi akifanya kazi humiksiwa kikatoka kingine, na sallallahu salama wa afya. Na sisi Waislamu tuetewacho twende, tulietewa mirungi haya, tukaitoa mongoka, hatui sasa yao kutakuya mayani aina gani? Huya tu yakipanda haya mwisho tutalishwa mayani ya minga. Na sisi tumo warahum, muhimu kiwa chatoka kwa Wameru, yallah bismillah, kama tulioambiwa kwamba kule Meru ndo ile warzuquhum min thamarati, utafikiri imesifiwa katika Qur'ani kwamba matunda yao yana baraka. La ilaha illa Allah Muhammadur ya musallim sallim. Ala kulli hal, anaitumia chochote ambacho kitaleta takhdir katika akili, kuifisha ile akili isifanye kazi takiwao, haisihi swala yake wakati kama ule. Kwa hiyo huyu murtad saumu lazima ilipe, kadhalika swala zilipe, kadhalika ikiwa aliwahi kumkosea yoyote atatukuliwa hukumu. Mali yake ikiwa dola ni ya Kiislamu huwa ni fai, huzuiliwa yale mali. Akirudi katika Uislamu huregeshewa, asiporudi yale mali hayafai kurithiwa na yoyote. Ule murtadi, subhanallah, angalia murtadi ni hali mbaya kushinda hata kafiri. Kafiri hurithiana wao kwa wao, murtadi hamrithi mtu wala harithiwi. Tuko hapa kwa sababu murtadi, kwa nini akawa ni mbaya? Kwa sababu amemkufuru Mungu baada ya kumjua. Asli yule kafiri, na narudia tena kuelezea, kuna watu ukimwambia huyu kafiri wana kama umemtukana. Kafiri, maana kafiri katika lugha ya Kiarabu ni mtu alofita jambo. Yule kafiri ameitwa kafiri kwamba amemfita Mungu na Mungu uko wazi. Mungu uko wazi. Yeye amemfita ule Mungu. Amekwenda kumtukua Mungu, Mungu kama ule amemwekea yeye ulinzi. Mungu kazi yake ni kulinda watu, yeye hulindwa yeye. Mungu huyo. Wewe nenda kwenye zile tempo za watu taona kwa maskari hulinda wale waungu wasijepo. Hela Mungu alinde watu, yeye Mungu umekuwa hulindwa yeye. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwenyezi Mungu wengine huwapa mitihani ya akhi. Hakuna kitu kama Mungu kukupa akili na akili yenyewe ikakuongoza katika kumuelewa Mungu. Akili yoyote isiyokuweza kujulisha wewe Mungu ni nani, hiyo si akili. Na ushahidi katika Qur'ani, siku ya Kiyama watasema waqalu law kunna nasma'u, ungekuwa usikia, si maduko. La pili au naaqilu. Nyinyi mumetengeza internet, nyinyi mumetengeza communication, mumetengeza mandege, mumetengeza magari, mumetengeza kadhaa kadhaa. Kwa sababu akili itakiwao ni akili yenye kuongoza ukamjua Mola wako. Akili ikiwa haikukupeleka kumjua Mola wako, hiyo haitwi akili. Na ndio ukaona katika Qur'ani, walakinna akthara nasi la yaqilun, si wengi wenye akili bwana, si wengi. Aya nyingine tuambia la ya'lamuna, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, jua tu mambo ya ulimwengu sathia, lakini kumjua Mola wao hakika hawaifikii. Kwa hiyo murtadi huyu ni mbaya kwa sababu amemjua Mungu kisha akamkataa. Ama yule kafiri amemfita ambaye Mungu uko wazi, yani ukifite kitu nacho kiko wazi. Kama ule mbuni atiutia kitu chini ya mwili akaona na mwili mzima hauonekani, nini yeye kichwa chake ametia chini ya mwili, basi akimuona simba hutukua kile kitu akakijaza chini ya mwili. Akiulizwa vipi, sema hawezi tena kuniona. Kwa nini? Kwa sababu mimi simuoni tena yeye. La haula wala. Kwa sababu sikuna kaida, ikiwa wewe mtu huwezi kumuona, haiwezekani kumuona. Mathalan alioko nyuma ya ukuta, hakuna weza kukuona wewe ila na wewe waweza. Haiwezekani mtu akuone wewe, ako mahala yeye aweza kukuona wewe huwezi. Ni wewe tu hujui uko wapi, amekaa sehemu hataki umuone. Lakini haiwezekani mtu uko mahala aweza kukuona na wewe huwezi kumuona. Maadamu hawezi kukuona, maana na wewe huwezi kumuona. Sasa ule kafiri ameitwa kafiri kwamba amekifita kitu kiko wazi, na ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akawaita kamathalil kufari, nena ile aya mwisho nena Muhammadur Rasulullah walladhina amanu washiddau al kufari Ruhamaa bainahum tarahum rukaa sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kufar. Semaje aya kamathali al-kufari a'jabat nabatuhu, kamathali al-kufari a'jabat nabatuhu. Kufar, yani wale wakulima wameitwa kufar. Kwa nini wakaitwa kufar? Kwa sababu ile mbegu huichukua wakaificha chini ya nini? Ya mchanga. Yule mkulima yoyote katika lugha ya Kiarabu waweza kumuita kamathali ghaithin a'jaba al-kufar. Kamathali ghaithin a'jaba al-kufara nabatuhu. Umeona kama mvua ilivyowafurahisha, si makafiri? Naam. Si makafiri pale, ile aya si makafiri. Kamathali ghaithin a'jaba al-kufar, si makafiri, wakulima. Kwa sababu ule mkulima ameitwa kafiri kwa sababu huifita ile mbegu, hutukua mbegu akaisita chini ya mtanga. Kwa hiyo murtad ni mtu mbaya. Mwingine ni man la tajibu alayhi wa tasihu minhu wa tanaqidu minhu. Juma haimlazimu, si lazima kuswali Ijumaa, lakini akiswali tasihi na akihudhuria Ijumaa atahesabiwa mgonjwa. Mgonjwa halazimiwi kuswali Ijumaa, lakini akiswali itasihi, si lazima tena swali ya dhuhuri. Akihudhuria tutamuhesabu. Mwingine man la tajibu alayhi wa tasihu minhu wa la tanaqidu bihi, Juma haimlazimu lakini husihi akiswali, lakini haihesabiwi. Naye ni musafir na mtumwa na mtoto mdogo. Kule nyuma tulielezea hadithi Mtume swalla sallam aliposema Juma ni lazima kwa kila Muislamu ila watu wanne: mwanamke, mtumwa, mtoto mdogo na mgonjwa na msafiri. Watu wanne hawa Juma si lazima kwa nasi ya hadithi ya Mtume swalla sallam. Kwa hiyo msafiri lau akahudhuria kuswali Ijumaa itasihi, lakini hatiwi katika hisabu. Pia haimlazimu wala haisabiwi, lakini husihi kwake. Wa mwisho man la tajibu alayhi wala tasihu minhu wala tanaqid, haimlazimu, haisihi wala haisabiwi, naye ni kafir asli. Lao mtu kafiri amekuja tu msikitini, watu uswali, naye ataka kuswali, hatuwezi kumkataza. Na hii utaona hapa wanazuoni wasema yani haisihi kwake, lakini si haramu kuswali, yani hakatazwi kuswali. Jamanini, tutaka tufahamu, asokuwa Muislamu hakatazwi kuingia msikitini ila msikiti wa haramu ya Makka bas. Innamal mushrikuna najasun, innamal mushrikuna, kisha fala yaqrubanna masjid al-haram ba'da amikum hadha, wasikurubie Masjid al-Haram. Tunataka tujue Masjid al-Haram wakati ikiteremka aya hii, kuna misikiti Madina zaidi ya mitano. Kuna misikiti. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme Masjid al-Haram kwamba Masjid al-Haram ndio hairuhusiwi kafiri kuingia kivyovyote? Kisha na Mtume naye akaharimisha msikiti wake wa Madina. Lakini msikiti mwingine yoyote maadamu ataingia kwa heshima yake hakatazwi kafiri, bora aingie kwa malengo maalumu, kwa malengo makusudiwa, ajue hapa ni wapi. Lakini pia tujiulizeni, je, sisi Waislamu misikiti tumeipa haki yake? Na la ajabu utakuta mtu akimwona asokuwa Muislamu ameingia msikitini hupiga mayowe, hey, wewe uingia msikitini wewe huna adabu. Na ukiuliza ule msikiti waliojenga contractor mpaka mafundi mpaka zibarua wasokuwa Waislamu, contractor baniani, mafundi wasokuwa Waislamu. Sasa ajabu ya yeo kwamba ati umeshajengwa hawafai kuingia. Msikiti si jengo, tufahamiane vizuri. Msikiti si jengo. Msikiti ni nini? Ni ardhi. Msikiti ni nini? Sehemu yoyote ikiwekwa wakfu ni msikiti, khalas, ile sehemu ni msikiti. Ile sehemu na sehemu iliyojengwa kisharia ni sawa sawa. Kwa mfano, Kuna ardhi mwenyewe amesema hii ardhi hapa mimi nataka ijengwe nini? Hii ardhi nimeiweka wakfu lillahi taala, nataka ijengwe msikiti. Je, mtu afaa kwenda kulala na mkewe pale kwenye ardhi ile? Haram. Je, afaa kwenda kuketi na janaba? Haram. Je, afaa kuingia choni sehemu kama ile? Haram. Haijajengwa, khalas. Mujarradi ya kuwekwa wakfu ile ardhi, ile ardhi na msikiti wowote hapa duniani isokuwa misikiti mitatu, hukumu yake kwa Mwenyezi Mungu ni nini? Ni sawa sawa. Hata ukenda ukaketi itikafu wewe kiwanda kiwanda, hakuna chochote, utapata thawabu za msikiti za kuketi itikafu. Na lau lijengwe jengo, mwenyewe hufikiria ajalie ni msikiti au ni musalla. Kumejengwa jengo, lakini mwenyewe mpaka sasa hajaainisha ni msikiti au ni musalla, hakuna thawabu yoyote ya itikafu hata ukatia nia. Una na kibla. Kibla sicho kifanyacho mahala kuwe ni msikiti, nia ndio ifanyao mahala pawe msikiti. Kwa hiyo mujarradi ya ule mtu kusema hapa ni msikiti, ilikuwa kuanzia mwanzo tutafute contractor Muislamu. Sijasema mimi wasipewe wasoko Waislamu kujenga, la, lakini nawapa mifano ambayo iko hai. Leo akiingia hapa asoko Muislamu, watu watataka kumpiga kwa makofi, lakini ndiye alojenga ye. Ukileta fundi hapa asoko Muislamu, nyuti wasoko Waislamu msikitini. Alokuambia asoko Muislamu haingii msikitini nani? Umeitoa wapi aya hiyo wewe au hadithi hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti alisema la ahillu almasjida lijunubin illa ana, si halali kwa mtu kuingia msikitini isipokuwa mimi. Yeye huruhusiwa. Mwenye janaba hakusema na kafiri, kafiri si halali, hakuna hadithi hiyo. Mwenye janaba alikatazwa. Kadhalika wufudi sijui, yani delegation zile zilikuwa zikija zikimtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikikaa nao msikitini. Mmoja atasema kwamba lakini Mtume alikuwa hana sehemu nyingine, basi hawezi kuketi na onde. Wajua kuna saa nyingine sisi Waislamu wallahi hutukua jambo ambalo si kubwa tukalifanya kubwa kwa kukosa. Mtu huja kwa hamasa tu. Dini haitaki hamasa, dini yataka akili, hikma. Dini yataka hikma. Mwenyezi Mungu alisema ud'u ila sabili rabbika, si bil hamasa, bil hikma. Hakuna hamasa, bil hikmati wal mau'izati al hasana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kutembelewa na Hatimu Tai. Hatimu Tai huyu ilikuwa ni kiongozi wa kabila lao. Huyu Hatimu Tai alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhani atakuta State House ya kisawasawa, akaja akaona arish, yani nyumba ya kawaida. Na lililomshangaza ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa apenda akikaa huweka mto maungoni akategemea. Mtume alitukua ule mto wake akampa Hatimu ategemee yeye kama mgeni. Hatimu asema, nimewatembelea wafalume kadhaa kadhaa, kuwa na cheo utakaokuwa hawezi kukupisha pale sehemu kile kitu anachokalia yeye. Na ndio protocol za state house zote. Rais mkubwa wa nchi yoyote akija Kenya hawezi rais wetu Uhuru Kenyatta akamwambia basi wewe ni rais mkubwa Amerika, ketia kiti hichi mimi. Ye rais wake, rais wetu ataketia kile kile kiti chake, au sio? Wageni wa kuna ziti zao. Kile kiti cha State House hakikaliwi ila na nani? Na ule rais. Lakini akaona kwa nini mtume ametukua kitu cha kukalia yeye, akaona hapa si mambo ya ufalume. Haya sio wafalume, hakupi mahala pake kukaa kabisa. Manake akikuruhusu ukae kwake kwamba amekuruhusu wewe utasarrafu katika ufalume wake. Hatimu akaona mimi nimetembelea ufalume kadhaa kadhaa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpokea huyu Hatim na si Muislamu. Kwa hiyo tunataka tuelewe kumpokea so kwa Muislamu si tatizo, haswa kwamba hajatangaza uadui yeye na Uislamu alanan. Nini maana alanan? Yani wazi wazi kwamba jamanini, Muislamu popote aliopo na uwawe, Muislamu popote aliopo akoseshwe haki yake. Ama ni mtu hupiga vita Uislamu kimpangilio, kifikra, ghazul fikri, yani yeye hupiga vita kiuislamu kwa mbalimbali, na nyinyi mpigeni vita kiukafiri kwa mbalimbali. Yeye ataka nyinyi mfuate yeye, na nyinyi na sisi tufanye yeye atufuate sisi. Kwani tumekatazwa sisi kuwatongoza soko kwa Waislamu? Ikiwa wao hututongoza sema, lakini hao bwana hamu yao ni sisi tuwafuate wao, na sisi tuwe hamu yetu ni wao watufuate Sisi hatukushughulika na wao, wao wameshughulika na sisi. Lakini ingekuwa kikweli Mmeru ashukao Mombasa husilimishwa, wallahi hawangekuya tena, hawangekuya, manake wangekuwa waogopa, ndao Mombasa ataingia kwenye Uislamu. Lakini sisi hatuna haja nao, kisha ulalamika tu hao tuharibia, sisi tuwatengeze. Sisi tulikuwa tujitolee kuwatengeza. Kwa hiyo saa ingine sisi tuliangalia jambo kwa hali yani tofauti. Angalia wewe, juzi mimi nimezungumzia masala haya, niarudie tena. Hapa Kenya kulitokea masala ya hijabu, kukapigwa nduru kila mahala, kila mashekhe, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Lakini hebu turudini nyuma, turudini nyuma, hili la hijabu lilokatazwa tuangalieni kwa minkuli zawaya, kwa kila pande. Walokataza skuli gani ya Kiislamu? Niambieni kama ni ya Kiislamu, ni ya Kiislamu, si ya Kiislamu. Haya, mbao wamekataza tu, wamesema skuli yetu hatutaki mtu aje na nini, sawa sawa. Lakini sasa suala tuulize ni hapa, sisi kuna jambo tumejikataza na hakuna pijalo kelele. Mimi sikusoma skuli, lakini nakumbuka wale walikisoma skuli wakati wa age yetu, asubuhi tukiingia nao chuoni mpaka saa 1 wakitoka wakaenda skuli. Sijui kwenu yalikuwa yako hayo. Vijana wakitoka alfajiri skuli mwaka moja, kwanzia nyinyi udogoni. Sisi kwetu amu wata miaka 6 ule hata ule mwaka wa kwanza, lakini saa 2 ndo hende wa skuli. Si mimi nanena zamani, sisi kwetu amu saa 2 watu ndo enda skuli. Yaani huya madrasa asubuhi wakasoma Qur'ani tu, ukasoma Qur'ani ukitoka ukaenda zako saa 2, muhimu saa 2 uwe kwa skuli. Na huyu waziri aloingia, huyu waziri wa mwanamke huyu akanena skuli hairuhusiwi kuanza kabla ya saa ngapi? Ya saa 2. Si alitangaza namna hiyo, mimi niliona hiyo akiitangaza. Lakini tuulize, ni Muislamu gani amepiga mayoyo kwa nini skuli huanza alfajiri? Hawaoni kwamba watoto wetu wamekoseshwa kusoma Qur'ani asubuhi? Na mashallah, sasa haifai hata kunena mashallah, wanaafia henda saa 12 mpaka saa 12 ya jioni, henda saa 12 mpaka saa 12 ya jioni, hakuna alopiga mayowe hata mmoja. Hijabu imekatazwa shule isokuwa ya Kiislamu, kama dunia wala mtakud. Wataka kueta zita, hataki kueta zita jamani. Hawakuingilia skuli zetu, hawakuingilia madrasa yetu, hawakuingilia dasturi yetu. Wao wamehifadhi mila yao na dasturi yao kwenye skuli yao. Jamani, hawakutuingilia skuli yetu. Sijawaambia walolifanya wao ni vizuri, la, lakini nasema kuna muhimu, la muhimu zaidi kushinda hili lilokatazwa. Nani atalipigia kelele? Hebu tuketini kwa makini tuangalie leo watoto wamekatishwa na madrasa. Hizi skuli zimekuwa ni pingamizi kubwa na madrasa. Mtoto alfajiri akimaliza kuswali hata hana nafasi ya kueta, hata kuswali misikitini hawapati miskini. Sababu gani? Watachelewa wapi? Wallahi tulikenda sisi tukiswali msikitini, tukisoma uradi, tukimaliza kila mmoja ukimbilia, wakisikizwa wao sija na skuli mwanzo. Asomao endrao zake, asomao endrao zake Qur'ani. Yeo tuulize nani? Kwa nini ziondoke ada hizi? Kwa nini tumeambiwa saa 2 vijana waende kabla ya saa 2? Kwa nini tusipige makelele katika jambo kama hili? Hiyo pesa nyingine sisi hizi hamasa jamanini huzitumia mahala sipo, sio mahala pake. Tunataka tuwe makini, tuangalie hili lifanyao. Kwa hiyo Muislamu asokuwa Muislamu kuingia msikitini hajakatazwa, aupe heshima msikiti wake, na ni dharura gani? Sasa kama asokuwa Muislamu ataka kuja kusikiliza maedha, utamkataza? Nyi Waislamu hamtaki kuya, si wate yao hasa pengine watasilimu. Na Mtume amepokea, anakwambia wewe soma ule ufudi ulikuwa ukija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhaa na kadhaa. Nikumalizie Thumama huyu bin Uthala al-Hanafi, huyu alishikwa akafungwa msikiti wa Mtume, amefungwa ndani haswa. Tena Thumama mwenyewe sikiza alivyokuwa jeuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Thumama alishikwa usiku, Akafungwa kipiani msikitini. Mtume aliposwali alfajiri paka kusoma uradi paka kumaliza paka yua kutoka, akamwona Athumama, amuuliza ni Thumama huyu? Akamwambia ajal, ndiye. Akamwambia mwamjua huyu? Akamwambia la, sayidan fi qaumi, sema huyu ndio leader katika kaumu zake. Mtume swalla sallam akamwambia ya Thumama, akamwambia labbaik, aslim. Akamwambia si silimu, silimu utasalimika. Manake silimu utasalimika na kuuawa. Sikiza Thumama anavyomjibu Mtume, amwambia ya Muhammad, in taqtul taqtul dha damin wa in tamnun tamnun ala shakirin, ukiniua nimewaua Waislamu wengi mimi. Ye mwenyewe wakubali mimi nimeua Waislamu wengi. Wa in tamnun, lakini ukinifanyia wema ukaniata, tamnun ala shakirin, utamfanyia wema mtu ambaye kwamba ajua kushukuru wema. Hebu niambie, kuna kafiri ujeuri zaidi ya hii? Yani yamjibu Mtume ndani ya msikiti na maswahaba tele. Sayyidina Umar akamwambia Rasulullah, dani aqta unukahu, wata nimkate shingo. Mtume amwambia la, bali wewe ndo utamwetea chakula, wewe ndo utakaye kumwetea chakula. Si yeye ndo alikuwa anataka kumkata shingo? Badala Mtume usema basi utakaa na ndaa, tena mwetee chakula kile ulacho wewe nyumbani. Siku tatu Thumama amefungwa msikitini. Siku ngapi? Kwani Mtume alikuwa hana nyumba za wasokuwa Waislamu? Akamwambia, hey, Omar, mtukue huyo kamfunge straw kwako kule. Abubakar, tukue huyo kamtie straw. Funge hapa hapa msikitini. Kafiri, kafiri funga msikitini. Hey, jamanini, taratibuni, kuna watu wallahi sijui huu Uislamu hupelekesha hali namna gani. Tusomeni sera, tusomeni tarehe, tusomeni hawadith, matukio yaliyopatikana wakati wa Mtume, ndipo pale ilikitokea tukio utakuwa mwanzo walitizama kwa makini, kisha uje ulizungumzie vipi. Usije ukisikia tukio tu walepuka, tukuweza kuharibu umma. Sema kumpokea kiongozi ambaye si Muislamu. Mtume amepokea viongozi wa Kiislamu, kwani wewe umempokea yeye au umeupokea ukafiri wake? Kuna tofauti jamanini, tuangalie. Kuna watu hawapokei viongozi, lakini huko nyumbani huangaliwa makafiri watupu. Huendi hata siku moja ukaona kuna kipindi cha Risala wala cha Safina ndani. Zipindi nizo za kikafiri tu ziangaliwao. Na pengine ukwambia lakini huna na Kiarabu. Kwani Uarabu ni Uislamu? Uarabu ni lugha tu bana. Uarabu si Uislamu. Uislamu ni kitu mbali na Uarabu ni kitu mbali. Usighurike kwamba wao huna na Kiarabu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.